Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko katika ofisi ya Al-Yatim, walillahi alhamdu. Kwa siku ya leo tuko na mayatima hapa watatu, mnawaona mbele yetu hapa. Ni kuwaita katika ofisi yetu baada ya kupata amana kutoka kwa ndugu yetu aliyoko Dubai na kusema ya kwamba tuangalie mahali kokote panapostahili. Tukaonelea kwamba kwa uzuri tuwakumbuke mayatima, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi pamoja peponi. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu ulioko Dubai, amana yako tumeweza kuwafikishia mayatima ambao kwamba mama yao ambao kwamba tuko naye hapa amemaliza eda juzi, na hapo ukimaliza eda huwa mambo mingi kuandama kwa kila jambo kwenye kwako kufikiria, na imepambana kumaliza eda lake na kukurubia Idi ambao kwamba ni siku ya kesho, Mungu akipenda. Kwa leo siku ya Arafa, na sisi tuko kwenye saumu, tumefikisha amana yako kwa mayatima. Mayatima ambao kwamba watatu hawa, walilahi alhamdu, kila mmoja ataweza kupata viatu hapa, kila mmoja pokea baba, mkono kulia, mashaallah. Na vile vile na mwingine hapa naye amepata viatu, na mwingine amepata viatu. Bali sitoshe, walilahi alhamdu, kuna na nguo hapa za kuvaa, kuna masuruali, kuna na t-shirt hizi hapa, suruali kama hizi na fulana kama hizi, zote hizi ni za watoto mayatima watatu hawa. Walilahi alhamdu. Ni ndugu yangu, hatuna cha kukupa isipokuwa ni kumwomba Allah tabaraka wa taala azidi kukupa nguvu kama walivyopata mayatima watatu hawa suruali na fulana na viatu. Bali fulana wameweza kila mmoja wao kupata fulana mbili mbili, na wameweza kupata suruali na kila mmoja kuweza kupata viatu. Mungu akuwekee katika mizani ya hasanati zako siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hapa namkaribisha mama atupe neno la shukurani. Karibu.
Aya, shukran jazila, jazakallahu khair. Nashukuru kwa mfadhili na Ustadhi Obo kutuletea. Allah wabariki.
Shukran sana, hiyo ni shukurani kutoka kwa mama. Ndugu zanguni watazamaji, tunalowaomba kubwa ni dua zenu kwetu sisi. Tuombeeni sana dua Al-Yatim Project Group. Mwenyezi Mungu azidi kutupa thabati na Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu. Kiuhakika Al-Yatim Project Group kila mmoja kwa kila upande huitafuta. Kuna wengine huja maofisini, kuna wengine wakatupigia simu kila sana wakati. Hivi ninavyowaambia ni kwamba kufunga ofisi kwa dakika 10 15 kwa kwenda kuswali tu, tukija huwa mlolongo wa watu. Hii huonesha kwamba watu wahitajia ni sisi tusimame kwenye kuwasaidia wenzetu. Kila tukitoa Mwenyezi Mungu atatupa badali njema. Tuwatakia kila la kheri. Na ndugu yangu ulioko Dubai, Mungu akubariki, Mungu akutengezee mambo yako, Mungu akunusuru kama ulivyonusuru mayatima hawa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.